Akizungumza katika ugawaji wa sadaka katika kituo cha watoto yatima Mazizini, meneja wa masoko na uendeshaji biashara wa Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ Said Ali Mwinyigogo amesema kufanya hivyo kutasaidia kuondosha changamoto za kimaisha zinazowakabili wananchi wasiokuwa na uwezo wakiwemo yatima.
Kwa kiwango kikubwa, kama tulivyosema kwamba ni desturi yetu kuwapa vijana na wale ambao tunahisi kwamba katika kipindi hichi kidogo wataweza kuwa na uwezo mdogo katika kuweza kupata mahitaji muhimu, na sisi tunaungana nao ili waweze kuhisi kwamba funga ni ya kawaida kabisa.
Mkuu wa kituo cha kulelea watoto yatima Mazizini Bi Pili Sadala Musa ameshukuru kwa msaada huo wa PBZ na kuziomba taasisi nyingine zaidi kuelekeza nguvu zao katika vituo hivyo.
Tunatoa shukrani zetu hizi za dhati kwenu nyinyi PBZ kutuletea msaada huu, na umefika kipindi kizuri cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mmewakumbuka watoto wetu yatima, tunatoa shukrani zetu, tumeupokea, asanteni sana.
Msaada huo uliotolewa na PBZ ni mwendelezo wa mpango wa benki hiyo kwa kutoa msaada kila mwezi mtukufu wa Ramadhani. Umetolewa na PBZ pia katika kituo cha kulelea watoto yatima SOS, nyumba ya kutunzia wazee Sebleni na hospitali ya wagonjwa wa akili Kidongo Chekundu. Nikiripoti Fatuma Mzee, ZBC.